Uona mtoa kwenye manhaji, mtu anaswali swala tano. Mtume kazungumzia manhaji hapa. Yaani sijui watu wamekuwaje. Yaani kuna mtu kajibebesha mamlaka ya dini, we umo na watu wamefunikwa vichwa wala hawatambui kwamba sasa huu ulokole mambo leo. Yaani kuna mtu ndio mwenye dhamana, we umo, we haumo. Na tunaenda kukusemea kwa nani? Kwa mtume, kwa Mungu, kwa shehe na kutoa umo. Yeye muone ulokole huu. Yaani kuna watu wamebeba mamlaka ya kuwabakisha watu kwenye manhaj, na hao ndio wanawatoa watu katika Uislamu. Wa mambo haya hakuna kwenye Uislamu, hakuna jambo hili. Mwenyewe ni Allah na kamkabidhi nani? Mtume Muhammad. Mimi sina mamlaka ya kukutoa wewe. Huu ni ulokole tuletee kwenye Uislamu. Na ndiyo Qur'ani ilikomesha tabia hii, haitaki. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Acheni kujitakasa na kujiokoa wenyewe, kujifanya nyinyi ndio mmeokoka, wenzenu wanakwenda wapi? Motoni. Mungu hataki. Mungu, hadhihi alaya laysat bimansukha wa laysat dha'ifatan. Aya hii sio mansukha na sio dhaifu. Qur'ani inataka Waislamu wawe hivi. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Angalia hiyo mubtada na habari, kaifunga katika uslubu mkubwa. Mubtada na habari yenyewe kaileta kwanza ni dhamiri arafu almaarif, alafu akaileta habari yake kwa ismu tafdhil. Huu unaangaliaje maneno? Yeye hasa ndiye anayemjua vizuri. Anayejua vizuri nani? Allah, eh? Sio shehe wako. Anawatoa watu kwenye manhaji, wewe kakupa kibali hicho nani? Huwa Qur'ani ndo nataka hivyo. Yeye a'lamu biman ittaqa. Tatizo liko wapi? Wazayyana lahum shaitanu a'malahum, shetani kawafunika kwenye dema la kuvulia samaki, wanaona they are right. We swali swala tano kisawasawa, dhamana yako ipo kwa nani? Kwa Allah. Basi yani Uislamu uwe kwenye vitu hivi furui, sio katika vitu maadhi. Haiwezekani. Kwa hiyo Mtume Muhammad yeye kaja kutufundisha vitu vya kuongeza watu kujipendekeza kwa Allah ili tuzipate radhi zake. Allah tujalie sote na vizazi vyetu. Tunafunga sunna ukiondoa Ramadhani, Jumatatu na Alhamis, wa Arafa, wa Arafa, na funga ya siku ya Arafa, siyamu yaumi, idhafa ya kwanza Yaumi Arafa, idhafa ya ngapi? Neno lina Arafa ngapi? Lina idhafa ngapi? Maneno matatu hutengeneza idhafa mbili, ndio kanuni ya grama. Maneno manne hutengeneza idhafa tatu. Maneno yakiwa mawili yanatengeneza idhafa moja. Someni vizuri nahau. Maana kuna watu wanawaambia watu siyamu yaumi Arafa kuna idhafa tatu. Umeitoa wapi mjomba? Siyamu imedhifiwa kwenye yaumi ya kwanza, na yaumi imedhifiwa katika nini? Arafa. Ngapi hiyo? Ya tatu tutafutie. Mtume Muhammad alichosema katika riwaya nyingi zimekuja, mimi wacha nichukue hii. Siyamu yaumi Arafa yukaffiru sanata almadhiya wal ati. Majazi mursal, alaka ni sababi. Funga ya siku, funga ni ya siku na siku ni ya nini?
Arafa. Umeona hapo eh? Funga yenyewe ni ya nini? Ya siku, na hiyo siku imearifishwa. Maanake kuna nini? Kuna takhsis na taarifu kwa wanaosoma nahwu katika idhafa hii mbili. Kuna takhsis, al-idhafatu al-ula litakhsis wal-idhafatu thaniya litarif. Siyamu imedhifiwa katika nini? Yaumi. Na yaumi imedhifiwa katika nini? Arafa. Funga ya, tunasema kati ya kanuni ya grama tunapoileta katika Kiswahili kidogo, mtaniwia radhi wazee wangu, niongee kidogo na vijana niwatie mzuka wa kusoma. Kati ya mubtada na habari, ada tunaweka neno ni ili kuepusha tatatanzu ya kudhaniwa kwamba kuna naatu na manuti. Unaposema atufahatu hulwatun, epo zuri, mtu anadhania izuri ni sifa ya tufaha. Kwa hiyo weka neno ni katikati ya mubtada na habari, unaondoa ile shida ya kudhaniwa kuna naatu na manuti. Epo ni, umemaliza mubtada na habari. Na kati ya mudhafu na mudhafu ilai kuna maneno lazima yakae: wa, ya, la, cha, za, vya. Haya lazima yakae kati ya mudhafu na mudhafu ilai. Usisome tu. Na kazi yake kuu, kazi kuu, imma takhsis na imma taarif. Lakini zipo idhafa zinakuja kwa lengo la tashrif. Naongea na vijana wanaosoma grama, lakini lengo mama ni takhsis na taarif. Lakini huja ikatokea idhafa ikaja ikafidisha nini? At-tashrif. Wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Wa ibadu rrahman, mudhafu na mudhafu ilayhi, idhafa imekuja hapa ya nini? Litashrif, wanaita idhafa tashrifia. Ina maana Mungu anawazungumzia wacha Mungu, hawa ndio waja wa Mwenyezi Mungu. Kafiri sio mja wa Mungu, au mnielewi? Qul a'udhu birabbi annas, kwamba Allah ni mola wa watu. Kima mola wake nani? Samaki mchanga kwa wale watani zangu kule, samaki mchanga mola wao nani? Kwa hiyo imekuja hapa kufanya kazi ya nini? Tashrif. Zembaruku upo? Usisinzie.
Nipo shehe, macho tu yanagiza mimi.
Mungu atayafungua.
Allah bariki.
Tayib. Tatu katika sunna za kufunga ni funga ya siku ya Arafa. Siku yenyewe ni ya Arafa, tushaijua eh? Siku ni ya amin, funga ni ya siku, sawa sawa. Funga yenyewe inahusika na nini? Siku maalumu. Hii ndio taksis, si funga ya kufunga siku yote, kwa sababu kuna taksis. Ni siku maalumu. Alafu hiyo siku iliyokuwa maalumu iliyofanyiwa taksisi, Mungu Mtume akaiarifisha siku yenyewe. Kwa hiyo nini, bayanu taarifi inaitwa, au at-ta'rifu an tariqi al-bayan, at-ta'rifu an tariqi al-bayan. Siku yenyewe sasa ndio ikatambulishwa ni ya Arafa. Gomvi linalokuja watu kuwa wavivu wa kutwalii fiqhi vizuri na kuishi sana kimakundi, hii inayo shida. Kama tunaambia watu wa mantiki kwamba hii tahazub inachangia watu kukosea mno, yani kuishi kimakundi zaidi. Mtu anafika anakwambia mimi yule Mziwanda simuelewi tarika gani, mbona anachukua fatwa za kina Ibn Baz? Hiyo unaoleta wewe tahazub sio ilmu, sio ilmu. Aliyekwambia ukiwa wewe mwanatwarika Kadiria mfano usichukue kauli za askaria nani? Ndivyo ulivyofundishwa. Basi kama umefundishwa wewe, umefundishwa vibaya. Kama hivyo ndivyo ulivyofundishwa, umefundishwa vibaya. Mimi mtu wa tasawuf, eti ndio haramu kushika kitabu cha Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen? Sawa sawa. Wallahi safaha, safaha.
Ni bonge la uzezeta na huwezi kujua kusoma. A'lamu nnasi man ya'khudhu ilma nnasi ila ilmihi, fundi wa taaluma kwa watu wote ni yule ambaye yuko tayari kuchukua wanayoyajua wenzake akachanganya na yale anayoyajua yeye. Wewe unabaki tu na njia yako moja. Kun dha thaqafatin wala takun dha thaqafa, kuwa mtu mwenye njia nyingi na mipango mingi, usiwe mtu na mpango mmoja kama ulimi. Na hii wakati mwingine ni shida ya watu kusoma kwa shehe mmoja, na ninakariri haya. Ukisoma kwa shehe mmoja utachukua elimu yake na ujinga wake. Ndio. Soma kwa shehe mmoja tu, yani utakaa utatama, hakuna kiboko kama yule. Ulikutana na nani mwingine? Shehe wako ndio huyo huyo. Mwingine ulioonana naye ukasema yule nani? Jamani, mnanielewa? Na ndio maana unaona katika masailul fiqhiyya watu wamekaa na kauli moja katika baadhi ya masala, na wengine wanachukua fatawa samai, fatawa samaia, yani alisikia, hakuihakiki kauli hii kasema nani, kwa sababu kwa wana wa vioni kwenye sheria wanasema, kwenye sheria wana wa vioni tunapozungumzia kwa mfano masala fiqhiyya yana sura tatu katika kila madhehebu. Inazungumza na vijana mnaosoma, ioneni huruma wazee hawa wasomi tuliokuwa nao leo. Allah akiwachukua tuna dhiki kubwa duniani, sababu watu hawajakusudia kusoma, watu wanabipu katika elimu. Wakiondoka wazee hawa shida. Na viburi tulivyokuwa navyo, hatutaki kukiri kwamba tuna watu wetu, tukikwama tuwakimbilie. Kuuliza mimi nimefundishwa Fathul Muin ndio nini? Sasa kuna njia tatu kwa wanaochuo tunapozungumzia masala ya kifiki. Imma wana kaulun la ghair, ambayo imma wataita nini? Wataita tu kwa jina moja alhukmu. Qaulun au alfatwa ni qaulun la ghair. Wana kauli moja ambayo haina kinyume, haina vingine. Yani unakwenda katika masala ya madhhabu ya Imamu Shafi mfano, jambo fulani, utakuta kauli hiyo moja tu, la ghair. Lakini unaweza ukakutana na kauli nyingine humo humo katika madhhabu ya Imamu Shafi. Kuna qadimun wa jadidun, sawa sawa, kuna qadimun, madhehebu hayo hayo mamoja, unakwenda kukutana na kitu kinachoitwa al-ikhtilaf.